Miradi ya maendeleo ni kivutio kikubwa hasa cha kibiashara kitaifa na vilevile kimataifa. Nchini Kenya kuna mradi wa reli ya kisasa wa SGR ambao kukamilika kwake kutaleta manufaa makubwa nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mojawapo ya manufaa yatakayoletwa na mradi huu ni usafirishaji wa bidhaa kutoka taifa moja hadi jingine. Lakini kama alivyobaini mwanahabari Zubeida Koome, ujenzi wa reli hii umevutia ukahaba ambao unakisiwa kusababisha ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Pata tathmini ya kina kwenye makala maalum ya Ufuska wa Reli. Nenda zangu mtazamaji na kutakia utazamaji mwema.
Wasemao husema biashara asubuhi, hesabu jioni. Mji wa Voi mambo ni kinyume. Biashara ni katika ulimwengu wa giza, halafu labda hesabu mchana. Huenda utatarajia kuona bidhaa mbalimbali zikinadiwa, wenye fedha wazitwae. Lakini usishangae kuona kinachonadiwa ni bidhaa watu.
Kuna biashara nafanya mchana, nauza viatu hizi na za wanaume, alafu jioni na kuna biashara ingine bado nafanya.
Ninaendanga sokoni kuchukua mboga na kutembesha.
Biashara kazi ukitafuta haipatikani, ukiweka kazi kama ya vibanda pesa hazitoshi.
Sasa niliona hii ya mchana haingizi pesa vizuri. Ninapata tu kidogo ya kukula na nimerentisha nyumba. Sasa inabidi tu nifanye hii ya usiku.
Kusudi la ujenzi wa mradi wa reli wa SGR ni kuleta manufaa ya kibiashara. Na makweli biashara zimeanza kuvutiwa, japo si zile walizotarajia wenyeji, hasa wa eneo hili la Voi. Biashara za hodi hodi za usiku.
Kazi yangu ni ya barabarani. Nagoja wanaume barabarani.
Ninafanya biashara ya sex worker.
Usiku niko hapa kwa guest as a sex worker.
Wenyewe wakijitoa kimasomaso bila haya wala soni, kwa kisingizio kuwa nafasi inapojitokeza huna budi kuichangamkia. Chambilecho wenye ndimi za kale, usipofuata nyuki asali hutaionja.
Mimi si mzaliwa huku, lakini kuishi naishi huku.
Umetoka wapi?
Meru.
Wewe ni Meru.
Mimi si mzaliwa wa Voi, mimi nimetembea.
Umetembea kutoka wapi?
Kutoka Nyanza.
Niliamua Voi kuhusu ni venye unaenda kila town ukijaribu. So ile wakati nilikuja Voi nikapata Voi ni at least kuna pesa, nikaamua kukaa Voi.
Nyanza singefanya huko juu Nyanza ni nyumbani, alafu cha pili tunaangaliaga kwenye sehemu yenye iko na pesa.
Mimi nimetoka Kiambu, nilisikia kuna pesa, nikaja Voi ndio nipate hizo pesa.
Nani alikueleza kwamba Voi kuna pesa?
Nila msichana rafiki yangu.
Kwamba pesa zinatoka wapi?
Zilikuwa zinatoka kwa Wachina kwa reli, walikuwa wanajenga reli.
Margaret, japo si jina lake halisi, ana umri wa miaka 29 pekee na amewaleta duniani watoto watatu tayari.
Nina watoto lakini sina bwana.
Kulifanyikaje?
Bwanangu alipata ajali kwa hiyo barabara ya Mchina Thika Road, aligongwa na gari pale hivyo Ruiru.
Tangu mumewe afariki, anawalea, kuwalisha na kuwasomesha wanawe kwa riziki anayozumbua kwa Mchina.
Na nini ambacho kilikusababisha utake kufanya hiyo kazi?
Mashida juu watoto wanataka fee, wanataka kula, wanataka rent, kila kitu ni mimi. Biashara kazi ukitafuta haipatikani, ukiweka kazi kama ya vibanda pesa hazitoshi.
Unapolala na huyo mwanaume unasikiaje?
Hakuna vile utasikia juu hata roho yuko kwa mwanaume. Iko hivyo tu, we unajua ni kazi, amalize ende zake.
Pamoja na wenzake wanatumia maeneo ya malazi kutafuta pesa, watoto wao wakiwa maeneo ya mashambani.
Hapa ni mahali natafutia pesa, naishi kuna mahali ingine naishi mbali na hapa, na nimekondesha nyumba, lakini kazi nakuja kufanyia hapa.
Na ukikuja hapa unalipa?
Unalipa nyumba.
Kuna za 400, kuna za 600.
Kwa hivyo wanaume wanakuja kuwatafuta ama nyinyi ndio mnaenda kuwatafuta?
Tunaweza watafuta au watutafute.
Mwanaume hata akikuja hapo uone mwili ni mdogo, kitambulisho unamuitisha ID. Kama ana ID anaenda, kama ako na ID, unajua kuna yule mwanaume ako na mwili ndogo na miaka yake amepitisha 18. Akikutolea ID yake uone miaka yake, unaona huyu ako sawa. Lakini sasa wengi hapa vijana wadogo sana wakujangi hapa.
Japo mrija wao wa kuonja asali umeingia vema kwenye mzinga.
Oh.
Asali hii imegeuka kuwa shubiri kwa wengine kama Mazera Mwanyae Mauhia. Ujio wa ujenzi huu kwake umekuwa sawa na kupeleka kilio matangani.
Kwa saa hii sina bibi kwa sababu nilioa nikakaa na huyo bibi tukazaa watoto wawili kwa muda wa miaka 7 tulikuwa na watoto wawili. Lakini hii reli hii ilipoanza kujengwa, huyu bibi aliletea matatizo kwa sababu ya hawa watu wa reli walikuwa na pesa nyingi zimemwagwa. Mtu akivunjiwa kanyumba kake analipwa mamilioni ya pesa. Sasa yule bibi akaona mimi sina pesa, wakati huo nilikuwa nikifanya kazi na kichinjio, akaona zile pesa za kichinjio ni kidogo, akaenda missing.
Kilio cha mzee huyu kinatukumbusha msemo kuwa chozi la samaki haliendi na maji bure.
Yaani yeye ni reli, kila mmoja anapita.
Maana hapa imekuwa sinema ya mpanda ngazi na mshuka ngazi ambao katu hawashikani mikono.
Nilitamani niongee naye lakini hakupata ile, yani yeye ananiogopa kulingana na vile alivyofanya. Manake alienda kimafulu kwa.
Jitihada zetu za kupata kauli ya mkewe kuhusu madai haya ziliambulia patupu.
Ndio naweza kusikia kuna wamama wamekuja wana mapaja makubwa makubwa. Nikamwambia Voi. Naambia Voi. Wewe uko wapi? Naambia niko hapa kwa Voi. Ah, basi siku moja utaona. Na kweli nikaona. Wakaja mpaka hapa ndo nikajua kweli wako.
Japo ujio wa wanawake hawa ni karaha kwa Bwana Mazera, pembeni kuna wengine ambao wamefaidi si haba. Mfano, mama huyu ambaye kwa sasa tutamuita Rukia kwa jina la kupanga. Biashara yake ya upishi iliwavutia upande wake.
Sasa kama mtu anakuja anakula anakuachia, kama akija wote hivyo anakuachia kama ni 800, 900 kwa wakati huo mmoja. Akija jioni tena anakuachia hivyo. Si biashara inaenda vizuri.
Mji huu ulipata sura hii mpya ilipoanza awamu ya kwanza ya ujenzi wa kilomita 609 za reli kuanzia Nairobi kuelekea Mombasa mnamo Oktoba mwaka 2013. Mradi huu ukigharimu takriban shilingi bilioni 327. Asilimia 90 ya pesa hizi ikigharamiwa na serikali ya Uchina na asilimia 10 serikali ya Kenya. Katika kupiga hesabu hizi huenda hawakukosea waliosema pesa ndio sabuni ya roho, kwani manukato ya sabuni hii ndio inakisiwa kuvutia biashara hii ya kinadada kuuza miili yao japo haramu.
Hii Voi, kuna wenye walikuja huku Voi wakati wa reli, wakatuambia hii sehemu kuna pesa, na vile tulikuja tuliona ukweli kulikuwa pesa.
Watu wa reli last year walikuwa wako wamefutwa kazi, walikuwa wengi, kazi ilikuwa mzuri at least.
Kuna siku unaweza pata hata 3,000, kuna siku hata unaweza pata chini ya 1,000. Unaweza enda na wanaume watano ama sita.
Mwisho wa mwezi kulikuwa na pesa, hata ulikuwa unapata hata 6,000 kwa siku moja, 7,000.
Unaweza pata kaa 1,500, 1,000 inalingana na vile kuko.
Hata unaweza enda na mtu tu mmoja na kupea pesa. Unajua wakiwa na pesa at least walikuwa wanapea mtu pesa mzuri, ama tuende na watu hata wanne watano hivyo na upate pesa yako mzuri.
Sasa hii reli, bibi za watu wamepotelea hapa, mabwana hawana mabibi, wengi hawana mabibi kama mimi nalalamika. Mimi sina bibi sasa.
Hiyo siku uliyompata ameketi alikuwa katika hali gani?
Alikuwa katika hali ya kutegea.
Manake kila mwisho wa mwezi wajua wale vibarua vya China walipwa mapema. Sasa ikifikia tarehe 27 hapo ndio huwa kazi yao imenoga. Kwa hivyo hapo ni kutegea na kuita, wanaita mtu kabisa, wanaita mtu anamwambia 200. Sasa yeye zile 200 kwake ni nyingi.
Mkono mtupu haurambwi eti, ndivyo wasemavyo hapa. Hawachagui wala kuwabagua wateja wao, mradi tu wapate cha kutia mkobani.
Kulala sasa unaangalianga time. Saa zingine mtu anaweza kuambia niko 1000 nituende tukalale, uende kulala kuwe kulikuwa na kazi. Unaona? Wenzako wapate pesa au ulilalie 1000, unaona? Lakini unaangalianga hata time na unaangalianga siku venye iko. Ukiona siku venye imekauka, mwanaume akuja akwambia niko na hii pesa twende tukalale, at least unamwambia tuache niende nikalale juu hata hakuna pesa, unaona? Lakini minimum pesa ya kulala ni 1500.
Kuna wengi wameoa juu watakuja na pete, lakini wewe utakosa kuchukua pesa ati juu ako na pete mkononi. Hata utamuuliza pete ni ya kazi gani, mtamalizana na yeye aende shughuli zake, na hata ukimkataa ataenda kwa mwingine.
Hata ukipata mtu wa kulala, unapigia wenzako unauliza nje kuko aje, kuna pesa, nakwambia wewe lala, hakuna pesa. Ama kama kuna pesa, wewe mwenyewe utasikia wakipita pita. Waache ule kwa usingizi kama amelala na hana shida, utoke. Tafutie kwa nyumba sawa wengine. Na kama hataki utoke, kama hakuna kazi ulale. Na kama hata huyu mtu ametoka kabisa, unaambia wenzako huyu mtu ako na pesa na analipa poa. Unaona? Mwingine amtongoze, unaona? Aingie kwa nyumba nyingine, akitoka hivyo hivyo hivyo, hatunanga wivu.
Na kama ilivyo mikono ya nzi, mmoja ukinawa mwingine wala. Tushausikiza mkono wa kunawa. Ebu sasa tupate maoni ya mkono wa kula. Je, ni kweli kuwa wao ndio wateja wakuu?
Hiyo ni ya kweli, kwa sababu kama wamejua, wasichana wamejua mpaka siku tunapokea mshahara kuliko wenye tuko kwenye kazi.
Ni ukweli, kwa sababu pesa huwa watu wanapata hapa. Ukishapata pesa na saa zingine tunaishi peke yako hapa na wenzenu mnaacha kama ni ushago. Tukipata pesa saa zingine huwa unazitumia kwa njia ingine ya kustarehesha.
Kila mwenye ako hapa, kila mtu aliletwa na shida zake, lakini kuna wengine wameweka starehe mbele. Akishika pesa anaweza enda kulala kwa klabu, alewe, anguke, pesa yote iende.
Na kila kitu kina gharama eti. Hata wa hapa wana vigezo vya kufurahisha nafsi na pengine miili yao. Lakini je, pesa wanazo za kutosha kutimiza mahitaji haya?
Kwa siku walikuwa wametuambia tutalipa so 5 per day, lakini sasa huwa wanatufanyia 470, 460.
Unapata labda kuna deni umekula kwa hoteli ama kwa duka, umechukua vitu vya mkopo, unatakiwa ulipe, na fedha yenyewe ndio hiyo imeibiwa kwenye nini, kwenye klabu.
Wale waliokuja kujenga walitaka wafanyikazi, wameajiri watu, na watu wengi walipoajiriwa pakawa pana pesa. Zile pesa zinavutia, ni kivutio. Watu wengi wanajua mahali kwenye pesa, na hali ile ya pesa imefanya watu wakaanza mambo kama hayo.
Hatua kadhaa zimepigwa katika kukamilisha ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa wa SGR. Na japo hilo ni jambo lenye kuleta tabasamu kwa taifa na mataifa, kunao hapa eneo la Voi wanaoshika tama kwa huzuni kuwa kukamilika kwa ujenzi huu ndio mwisho wa biashara zao.
Kujanga huku kulikuwa na watu wa mawe, kulikuwa na watu hii reli.
Biashara nayo imeshuka, lakini saa yenye tunapatapata tu kidogo kidogo tunaridhika nayo.
Hakuna pesa kabisa, hakuna pesa kabisa. Si kama last year venye kulikuwa. Saa hii mwaka imechinja, hakuna pesa kabisa.
Saa hii wengi wao wamesimamishwa, karibu wamebaki wachache sana. Saa imeleta upungufu wa pesa.
Saa hii hata kulalisha 1000 kwa siku ni bahati. Na unalipa rudi.
Hawalipi kama vile walivyokuwa wakilipwa. Kama sehemu ya Voi sasa washamaliza, wako sehemu za huku ndii huko kwenda mbele, manita huko mbele.
Hii project hapa naona imekaribia kuisha.
Inakamilika. Hii yenye imebaki ni ndogo ndogo tu,
Tunatamani hata ikamilike hata kesho, wavunje vitu vyao na waondoke, manake wametuharibia mji. Hatuna heshima, watoto wetu hawana heshima, wasichana. Siku hizi wasichana hapa Voi wanaita baba zao mbuyu. Wavulana nao wanaita baba zao buda, kwa sababu wana pesa. Wazee nao wamekimbia mabibi wale waliopitiwa na reli, wametoroka mabibi zao, wameenda kutafuta changa changa. Maanake hasa mzee hajawahi kuona milioni 10, amezipata milioni 10, hata babu yake hajawahi kuzipata na yeye amezipata. Akaangalia mamake Mazera, mdomo mbofyeka, afata kule. Sasa wazee wamehama, hawajajenga, na sijui pesa zikiisha wataenda wapi.
Ati tunaweza sema
Ufuska huu ndio unaodhaniwa kusababisha ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi eneo la Voi.
Magonjwa yameongezeka ya zinaa, watu wanakufa kila siku kwa sababu ya hiyo, tuseme ni hiyo reli. Manake wakati wa ile barabara highway haikuathirisha chochote Voi.
Na kama kuna kitu kama ugonjwa basi ni wengi hapa Taita Taveta amepata.
Kwa sasa hatuwezi kujua kwamba ni watu wangapi ambao tunaweza kusema wamepata virusi kwa wakati wa mradi huo, lakini sina shaka kwamba kuna watu kadhaa ambao watakuwa wameambukiza wakati huo.
Siwezi kubaliana juu kutoka nikuje hapa na wale wasichana walikuwa hapa na nikawapata na wakaenda, sijasikia complain yoyote juu hata kama ni condom bust tunaendanga hospitali. Mwanaume akikuja hapa aseme hataki kutumia condom, unamfukuza nje. Unasikia? Ukimfukuza nje kama hataki kutoka, unamuitia wenzako. Wenzako wanakuja wanampigia kelele, hata anaweza chapwa na afukuzwe nje, na tunammark. Next time akikuja, hata kama kuna msichana mgeni, tunamwambia huyu jamaa atakangi condom.
Kazi yenye tunafanya tunajua HIV ndio the main. Hii ingine unaona imezuiwa na condom.
Hakuna venye tunaweza kuwa tunachangia kwa sababu sisi wenyewe huwa tunajiprotect na tunajuana.
Pesa imekuwa mingi katika kaunti hii, hasa Voi. Huku kwingine siwezi sema sana, lakini Voi ukahaba imekuwa mingi, na ukahaba ni trade moja ambayo tunajaribu tuna control, lakini kueradicate iko na changamoto zake.
Kwa mujibu wa shirika la kitaifa linalothibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kaunti ya Taita Taveta yameongezeka kutoka 330 mwaka 2013 hadi 527 mwaka 2015. Vifo ambavyo vimehusishwa na virusi vya ukimwi ni 315. Kwa ujumla, idadi ya watu walio na virusi vya ukimwi kaunti ya Taita Taveta ni 11,788. Wale wanaopokea dawa za ARVs ni 4,312 na wanaohitaji dawa za ARVs ni 7,476. Katika kalenda ya mwaka 2015-2016, kaunti ya Taita Taveta inahitaji ufadhili wa takriban shilingi milioni 439 katika kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ufadhili uliopo sasa ni takriban shilingi milioni 259 na upungufu wa takriban shilingi milioni 179.
Tuseme makahaba hawana ugonjwa juu kila wakati wanatumia condom. Na ukienda kwa ule bibi mwenye ameolewa, anadanganywa na jirani, anaambiwa siwe ni bibi ya fulani, so wewe uko safe, tutakaa hivyo hivyo, hatutatumia, si wewe uko sawa? Niko sawa. Hao ndio wanasababisha magonjwa.
Saa zingine watu wengine kwa vile hawajui hali yao, wanaona ni wengine wanaoshikwa, wao hawashikwi. Lakini wakigundua kwamba kwa kweli naweza kushikwa na ugonjwa kama huu, wameanza kuogopa. Wengine walikuwa wakiona kweli nimepita pale na sikuonekana na ugonjwa, pia inawafanya wao waseme he, Mungu amenisaidia, kwa hivyo nitaacha tabia kama hii.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2013 za shirika la kudhibiti maambukizi ya ukimwi nchini, idadi ya watu kaunti ya Taita Taveta ni 323,867. Watu wazima walio na virusi vya ukimwi kulingana na takwimu hizi ni 9,800 na watoto 1,409. Wanawake hata hivyo ndio waathiriwa wakuu, kwani asilimia 8.7 ya wanaoishi na virusi vya ukimwi ni wanawake ikilinganishwa na asilimia 3.7 ambao ni wanaume.
Kinachotonesha kidonda ni kuwa japo 90% ya maambukizi haya inaweza kuzuiwa kupitia matumizi ya mpira ya kondomu, idadi ya wanaotumia mipira hii ni ndogo mno kulingana na shirika hili. Isitoshe, shirika hili pia linadokeza kwamba kufikia mwaka 2009, 73% ya wenyeji hawakuwa wamepimwa kujua hali yao.
Magonjwa yameongezeka juu sisi kama sex workers wenye tumekuja tumejua lazima mtu atumie trust, lakini wenye hii town wengi wao hawafurahii kutumia trust. Sasa tunaonaga kama hapo magonjwa ni mingi.
Kwamba tuko katika barabara kuu mbili, hiyo ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi na ya kutoka Voi kwenda Moshi na Arusha, inaweza kuwa pia inachangia kwa sababu wageni ni wengi kila wakati 24/7. Kuna wageni wengine wanatoka Tanzania wanakuja Kenya. Kuna wageni kama tulivyosema hao ambao wanahusika na mambo ya usafiri katika vituo vyetu kuanzia Mackinnon Road, Maungu, Voi, Ndii, wanasimama na wakati mwingine wanalala hapo. Kwa hiyo hiyo pia inachangia pakubwa kuhusiana na mambo hayo, manake wakati mwingine hujui kwamba hao ambao wanasafiri kwamba hali yao iko namna gani, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia statistics zaonyesha kwamba wale wote ambao kaunti zote ambazo ziko katika huu ukanda wa barabara kubwa, basi unakuta kwamba maambukizi mara nyingi huwa yako juu kutokana na wale ambao wanasafari.
Sio mradi wa reli tu unaodaiwa kusababisha ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi eneo hili. Hapa ni eneo la Maungu, mahali panapoegeshwa malori yaliyo katika safari za masafa marefu. Hapa pia biashara ya ukahaba inadaiwa kushamiri.
Siwezi kukataa ati huko juu, lakini sio magari yanachangia.
Makahaba wako tangu miaka 60s wakati kazi ya trailer ilianza.
Sio sisi peke yake ndio tunanunua watu, hata watu wengine ndio wananunua, lakini sio sisi peke yake.
Ukahaba, utovu wa usalama na maambukizi ya virusi vya ukimwi eneo la Maungu umesababisha serikali ya kaunti kwa ushirikiano na serikali ya taifa kuanzisha kituo hiki cha kuegesha magari cha Maungu ili kudhibiti hali.
Madereva siku hizi wamechili, watu wa pikipiki ndio hatari zaidi. Ajili wajua madereva anadili na ule mtu wako hapa kwa hiyo kazi, lakini pikipiki anadili na bibi za watu na watoto wa watu wasichana.
Kikubwa ni kwa sababu madereva hawa ni watu ambao wako katika safari, kwa hivyo wanakuwa wako na pesa. Sasa wakiweza kwenda mahali ambapo ile economy ya sehemu hiyo iko chini, basi kuna ile tendency kwamba wanaweza kateka advantage. Tunachohakikisha hapa pia kwamba kuna ile child prostitution, kwa sababu kutakuwa na sheria kali kwamba mtu yeyote atakayeingiza lori yake hapa, basi watoto watakuwa ruhusiwi kuingia katika kituo hiki. Kwa hivyo kwa kupitia kituo hiki pia tutahakikisha kwamba kutakuwa na sanity katika Maungu.
Je, hilo litasaidia katika kukabili visa vya ukahaba?
Tuko na clear one entry point na one exit point. Kwa hivyo sasa wewe kama utakapokuwa unaingia hapa, cha kwanza mpaka udhibitishe kwamba yule mwenzako ulionaye kwamba ana kitambulisho kwa mfano. Sasa wale ambao wana operate hizi lodges hapa, tumekubaliana kabisa kwamba katika lodges hizi hakuna mtu ambaye atakuwa admitted bila kutoa kitambulisho, driving license ama thibitisho kwamba amepitisha ile miaka 18.
Je, kando na kuwepo kituo hiki cha maegesho cha Maungu, kumewekwa harakati zipi mbadala za kupambana na janga hili?
Tunaendanga hata tuko na kama saa hii kuna hospitali imekuja hapa ya Reach Out, wanakujanga huku wanatuletea condom pamoja na Red Cross, wanakujanga hapa town wanatuletea condoms, wanatupima, wanakuanga na gari pale. Kama saa hii mimi am a peer educator.
Mchana hawaji sana, lakini tumeona usiku wengi wanajitokeza na tumeona imetusaidia sana sana. Lingine ni katika mabaraza tunayofanya, katika mikutano tunayofanya, tunazidi kuwaelimisha watu kwamba ni vema tukapimwe, na tunawaambia waziwazi kwamba ukahaba umelichangia mambo mengi ya ukimwi, na ukimwi kwa kweli unaturudisha nyuma kiuchumi, kwa sababu itabidi tunywe madawa mengi na vile vile utakosa nguvu ya kufanya kazi kama kawaida.
Ni serikali Ijaribu sana kutafuta hawa mashangingi ambao wamevamia Voi na kushikwa, na wakishikwa hakikishe hao sio kufunga tu, haisababishi hati nini, maanake atatoka na atarudi pale, apelekwe mahali alitoka na wapatiwe warning kabisa kwamba atakayeshikwa mara nyingine atapata adabu hivi na hivi, ili waogope wawache kutusumbua.
Tunaangazia ile sheria ambayo wamevunja. Sisi tunafuata sheria. Mtu tukipata kama amevunja sheria tunamshika. Unajua ukahaba sijui kama imekuwa in Kenya today. Iko sheria ambayo hiyo sheria ndio tunangojea itatusaidia kama italetwa.
Lakini wenyewe wako tayari kuiacha kazi hii.
Mimi ni mchanga sikatai, lakini nani atachukua ile majukumu ya watoto watatu? Ni ngumu sana kupata. Nikaweza pata usaidizi yoyote hata kama ni leo ama kesho, naacha.
Saa zingine wanajuta, lakini sasa juu sina otherwise, najipa tu moyo. Nipate kazi ingine naweza fanya. Niachane na hii kazi, si kazi poa, hata kama inakupatia pesa hizo, kuna wakati unapata pesa, lakini kazi yani inakupatia stress.
Sasa tukiketi huwa tunaongea tu juu ya maisha ya baadaye,
Ambayo ni
vile tunaweza endelea juu sasa na hii kazi itafika pahali itakuwa imeisha.
Psychologically tunajaribu kucancel wamama. Kuna njia nyingi za kupata pesa, kuna njia nyingi za kujiajiri, kuna njia nyingi sana ambazo anaweza kujisaidia na kusaidia nazo familia zao. Sababu hawa wengi wao wanakuambia mimi niko na watoto, unataka wakule nini, wafanye nini? Ilhali ukienda katika hata manyumba zetu wengine wamekosa wafanyikazi. Ukienda katika vitengo vingine wamekosa wafanyikazi wa kutosha. Lakini ukienda kwa kahaba unapata kidogo wako wengi zaidi, unashindwa nini inaendelea.
Ukahaba si suluhisho kabisa. Ukahaba utakuletea madhara mengi. Kwa hivyo tunawahimiza jitafutie kitu ambacho kinaweza kukuwezesha kiuchumi, na si lazima kiwe kikubwa. Na ndipo kaunti yetu ya Taita Taveta tunao mradi wa Datu Sawazisha. Datu Sawazisha ni loans ambazo tunawapa kina mama walioko katika vikundi. Kwa hivyo tunawahimiza nendeni, undeni vikundi, mje pamoja, mjisajili, alafu mkija tutawapatia pesa. Tunapata changamoto nyingi kwa sababu mwingine anakuambia ukahaba nitapata pesa pap hapo kwa hapo. Lakini je, maisha yako ya baadaye itakuwa vipi? Kwa hivyo tumewaambia wajikinge na mambo kama haya ya kutaka pesa za pap, kwa sababu pia zina madhara yake.
Ukahaba pia inatuletea changamoto mingi, inatuletea changamoto za crime because watu wengine hujui ni kina nani. Siku hizi wezi hata kina mama sisi pia tuko katika, wengine wetu, baadhi yetu tunatumika katika ukora, wizi na maneno zingine za utovu wa nidhamu miongoni mwetu. Na ukahaba ni ingine moja ambayo ina perpetrate hata uvunjikaji wa maboma na inaongeza crime kuescalate katika maboma zetu.
Jambo lisilo na ubishi ni kuwa iwapo ufuska huu hautathibitiwa, waweza kuwa na athari kitaifa na kimataifa, hasa iwapo hali itasalia kuwa hii katika awamu ya pili ya ujenzi wa reli ambayo tayari imeanza Nairobi hadi Naivasha. Bila kusahau mahusiano ya moja kwa moja ya kibiashara na shughuli nyingine za kijamii ambayo yataletwa na utangamano baina ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki kupitia miradi kama hii. Zubeida Koome, KTN News.